Ladies and gentlemen, boys and girls, Friday Night Live. Yani kama tupate kupitia redio basi tutakuwa tunatupata kupitia TV, si ndio?
Yeah.
Kama tupate kupitia TV, watakuwa wanatupata kupitia redio. Yaani haiwezekani ukawa uko sehemu ya starehe sasa hivi. Hajawahi kutokea.
Hapo hautuoni.
Tuko nyumbani, chukua mic there bwana, tusumbuane.
Tupo nyumbani, upo sehemu ya starehe, afu hautuoni kwenye TV. Au sikilizi redio.
Utakuwa na matatizo.
Ah, makubwa sana, makubwa sana.
Bora uende nyumbani tu. Ladies and gentlemen, staying home is the safest place you could ever be. Kubaki nyumbani. Kwa sababu unapozurura zurura kwenye mkusanyiko wa watu wengi, huenda kukawa kuna mtu mmoja tu, mmoja, sio tuhitaji 10, ambaye tayari kishaathirika na ili janga ambalo linatusumbua COVID-19, yani corona virus. Lakini tuko na Wini tonight, ladies and gentlemen, ambao mnasikia soundtrack yake nyuma, lakini pamoja na uzuri wake wote, karibu. Pamoja na mambo yote. Hi.
Hello.
You good?
I'm good.
Natosha nikuongeze?
Niongeze kwa kweli.
Sio kama umekuja na yako humu, umekuja kutupa sisi au DJ.
Kabisa yani.
Uko salama?
Yeah, niko poa.
Yaani usipake paka hata humu kwenye, paka hata kwenye viwiko vyako humu, si unajua? Kwa hiyo inaweza kuwa inatembea kwa sababu oya, kuna watu wanapeana tano siku hizi hivi. Inaweza kuwa amejishika huku afa anakupa tano.
Sema unaweza ukawa upo salama kama umevaa shati au pullover.
Mpaka hata huku. Hautoki jasho kweli?
Miguu je? Miguu vipi?
Hautoki jasho? Miguu.
Siku hizi tunasalimiana na miguu kwa mbali.
Uko tayari kusalimiana nami kwa miguu au kwa hug? Chagua moja.
Miguu.
Eti anahisi mimi na corona. Shika mic. Ladies and gentlemen, tuko na Wini. Beautiful Wini. Msanii ambaye anawasumbua piga picha wengi sana sasa hivi Dar es Salaam. Mkaa mbali, usio ukasema mimi nilikuambukiza au wewe nisiye nikasema wewe umeniambukiza.
Kwa kweli distance muhimu.
Sogea hivi, hiyo ni mita ngapi sasa? Hiyo sio mita 1 au 2 au 3. Sogea huku kidogo. Sogea hata hapa.
Wewe uogopi?
Umesogea mita 10.
Mimi naogopa.
Kwa picha unazopiga hata siogopi. Niko tayari. Oya, wapiga picha walalamika, Wini anasumbua, aridhiki na picha. Picha ni nyingi, unaomba picha nyingi, unaomba picha nyingi.
Napenda.
Unataka picha zile ambazo zinaleta shida kwenye mitandao.
Shida zipi jamani?
Chaos.
Shida za kawaida tu.
Ndio kwenye soko huko, au sio?
Kabisa.
Huko ndo market ilipo. Them pictures ambazo usiangalie mimi naongea. Zile ni picha ambazo zinawafanya watu waone kwamba Wini ndo kila kitu sasa hizi.
Amna, zile ni pictures ambazo zinatumika kwenye covers. Kama sasa hivi unaona nimeachia wimbo na cover zote za interviews wanatumia hizo picha. Kwa ni part of my work.
Okay, nimegundua kwamba wasanii wengi wa kike wakati wao wanapiga kelele na hizo nyimbo zao, kupiga picha cover moja sio nini, wewe unahangaika na picha tu sasa hivi ili kuwapiga bakora, si ndio?
Hapana, si kuwapiga bakora. Mimi personally pia napenda pictures, lakini pia kuna watu wanafanya nao kazi. Kwa hiyo kuna baadhi ya nguo ambazo navaa ni na makubaliano na watu. Kama sasa hivi niko na Jador, ni designer wa nguo, kwa hiyo kuna nguo ananivalisha, nakuwa napiga pictures.
Oya. Zabibu vipi, zimetiki au?
Mwaka huu.
Kwa sababu uona biashara ya zabibu, Nicola na biashara za kulima mpunga na mchele. Oya, kuna watu wanalima mpunga na mchele? Wapo Nicole. Sasa wewe unalima zabibu na nini?
Mimi nalima zabibu tu kwa kweli.
Na wine au?
Nisiwe mnafiki, zabibu peke yake.
Hatukuoni shambani, hizo zabibu unalima vipi?
Kuna kuwekeza kwa zabibu, lakini sio kwamba nashika jembe kila siku niko pale nalima, yeah.
Wewe ndo wale ambao wanafuatilia yale mambo.
Kwa hiyo
Ekeza hapa ili uweze kupata pesa baadaye.
ekeza.
Ndo nyie
Nafanya kiukweli, sio utani utani. Yes.
umeshaenda kuona zabibu zilipo?
Yeah. Sasa shamba langu nisijue lilipo jamani.
Inawezekana pia
Hujaingia kwenye YouTube channel yangu ukaona nikiwa shambani nafanya activities zangu.
umelima. Ni jamani.
Nikiwa nafanya ufuatiliaji wa shamba. Hujaona?
Kufuatilia.
Ehe.
Okay, sawa. Oya, tuko live Facebook, tuko live pia Instagram, si ndio? Tuko live pia Twitter, tuko live YouTube pia. Sasa unakosaje kufuatilia show kwa njia moja au nyingine? Yani utakuwa na matatizo binafsi kwa sababu T-Boy 360 is in the building, DJ Dare, bila kusahau Wini.
In the house.
The finest girl.
The finest. Yaani okay, poa. Sasa hivi wewe ndo msanii wa kike ambaye watu wengi wanatazamia, kwa sababu kuna wengine wale walikuwepo ndio watu wamewaona, lakini wewe ukichana picha zile za kupromote muziki wako na picha zako pia binafsi ambazo zinaleta chaos kwenye mitandao, hiyo ndio engo yako umeamua iwe ya usanii uingilie huko.
Hapana, engo yangu kubwa kabisa ni kuhakikisha nawapa watu wangu mziki mzuri. That's why ukiangalia nina back to back za kutosha na nitaendelea kuwapa back to back. Kwa hiyo kubwa zaidi engo yangu mimi ni mziki mzuri. Yes.
Yeah. Anyway, nadhani unamsikia pia, lakini unaweza kutufollow right now Instagram. Yes, kupitia fridaynightlive.eatv. Easy as that, ukajua ni nini ambacho kinaendelea kwenye show, lakini tuko live Facebook, alafu tuko live pia kupitia YouTube. Kiroho safi tukiwa na Wini. Sawa, uko kwenye mahusiano sasa hivi?
Yes.
Na nani?
Niko na mahusiano na mwenzangu.
Nani anaitwa nani?
Hayuko tayari sasa hivi kuongelewa.
Hayuko tayari kuongelewa? Ila inasemekana kama ni mume wa mtu.
Hapana. Hapana, hajaoa kabisa.
Nani anasimamia kazi zako? Scared, right?
Niko na Smile Sasa Company.
Sio Ked.
Hapana. Smile Sasa.
Maana Ked naye kasema naye wewe sasa hivi unatembea na mume wa mtu.
Ndio yupi huyo Kede?
Niko serious tu.
Yeah, mimi niko na kampuni tu Smile Sasa Company. Ukiingia kwenye YouTube channel yangu, ukiingia Instagram unakuta pale.
Kumekuwa kuna rumors ambazo zinasemekana wewe unatoka na meneja wako sasa hivi.
D-Fighter.
Malcolm. Meneja wako nani sasa hivi?
D-Fighter.
Wewe ni msimamizi wa kazi zako. Keri je?
Keri yupi? Mimi wasimamizi wa kazi yangu ni Smile Sasa Company.
Anafanya kazi na Ronem sasa hivi pia. Ni mmiliki wa studio ile pale pia. Na unataka kumkataa sasa hivi? Kweli?
Mimi niko chini ya Smile Sasa. Smile Sasa ni watu wengine kabisa tofauti.
Keri anaingiaje sasa hapo katikati?
Mimi sasa sijui unamtaja Keri yupi kwanza.
Mmoja kati ya wadau ambao wanadili na muziki wa Bongo Flava sasa hivi, wewe unamjua eh?
Mimi nilikuwa nataka nimuulize nani Wini?
Yes.
Tofauti na D-Fighter unafanya nani mwingine anasambaza muziki wako?
Yeah.
Mark Dennis.
Kwa mkweli, kwa sababu ngoma zitapokuja na yule mtu mwingine tutazikataa.
Yes. Mark Dennis. Wewe Mark Dennis hajakupa kazi zangu?
Mark Dennis.
Kataa mbele ya umati hapa. Mark Dennis hajakupa kazi zangu?
Mimi namfahamu Mark Dennis, lakini nani D-Fighter
Yes.
Malcolm.
amekuja muda gani? D-Fighter upo naye muda gani?
D-Fighter niko naye.
Kwa sababu nafahamu kazi zako nyingi anasimamia Mark Dennis.
Yeah, D-Fighter niko naye tangu Ado pia. Kuna kazi zingine ambazo alikuwa anasimamia zaidi, lakini sasa hivi
Okay, una watu wangapi ambao wanasimamia kazi zako?
niko na Smile Sasa ambayo huyo Mark Dennis kashamtaja na ameona akipokea kazi zangu kutoka kwake. D-Fighter niko naye pia, ingawa pia D-Fighter anafanya kazi na upande mwingine wa Mario.
Okay.
Yeah.
Kati ya
So okay, poa. Wait, mahusiano ambayo unayo wewe sasa hivi ni ya nani sasa?
Ndio nakwambia niko na mtu lakini hayuko tayari kutajwa. Ni superstar pia.
Oh, ni star.
Ni mtu maarufu sana tu.
Anafanya muziki? Au bongo movie?
Sitakutajia engo gani. Akiwa tayari, tukiwa tayari, tutatuona.
No, yaani wewe haina haja ya kunisumbua uito, wewe niambie tu engo. Inawezekana yuko kwenye entertainment. Au umerudi kwa Omi Crazy?
Yupo. Yupo sehemu.
Nani Omi Crazy?
Omi Crazy jamani. Hapana.
Yaani sikia, tunapokuuliza inabidi ukatae. Yaani ukikataa ukatae, kwa sababu si unajua mwanzo alikuwa ni Omi Crazy, gari yako alikuwa anaendesha, mnapeana magari, si ndio? Au
It's all crazy jamani, tangu lini? Tangu lini?
Okay, ni msanii au mwigizaji au mcheza mpira au basket au mtangazaji?
Siku tukiwa tayari tutakuja mtaona.
Au tufuatilie kupitia post zako za Instagram.
Hebu jaribu fanya mambo kama hayo. Kwa sababu sijai kumposti mwanaume kwa hivyo siwezi kumjua.
Inawezekana mwanasiasa basi.
Yupo. Kiukweli niko na mtu sasa hivi.
DJ au?
Mbona muangalia kule?
Ah, inawezekana Dea pia amekaa hapa. Kwa sababu wewe mimi najua una vibe na ma DJ sana.
Wewe.
Inawezekana kama DJ.
Wanapiga muziki kwa lazima ndio nawachangamkia.
Vibe, oya. Oh, ulikuwa wapi lakini wewe? Au mtangazaji?
Unachimba eh? Hey. Utakuja kumjua.
Sasa hivi ndio kwanza tumeanza, kwa hatutaki kuweka vitu vyetu wazi. Ndio kwanza tumeanza.
Masauti, inawezekana ya Masauti au?
Siko tayari jamani, nimewagusia tu, ule usingo umeisha.
Okay, fine. D-Fighter amefanya kazi na Marioo.
Yes.
Watu wengi wanahusisha wewe kuwa na mahusiano na Marioo. Inawezekana Marioo ndo sasa hivi ndo anapambana na wewe. Pia D-Fighter pia inawezekana alikuvuta pale kwa sababu Marioo alikuwa anakuandikia nyimbo zako, anakuwa close na wewe, mna chill.
Yeah. Hapana, Marioo ni mshikaji wangu, ni familia yangu tayari, ni mtu ambaye mimi naweza kusema ni fan wa muziki wake sana.
Na yeye ni fan wa muziki wako?
Na yeah. Always ananiambia Winnie, nakubali unachofanya. Na huwa ananipa ushauri sana.
Oya, kuna watu ambao walikuwa hawajui lakini D-Fighter amekutanisha wewe na Marioo ndo mkatengeneza mahusiano, si ndio?
No.
Eh.
D hajatukutanisha.
Oh, mmekutanaje?
Yeah. Mimi ndo nilitaka kufanya kazi na Marioo, kwa hiyo niliongea na timu yangu na Alonem, kwa hiyo tukamtafuta Marioo wenyewe.
Oh.
Yeah.
Eh?
Hii mimi nataka niulize, hii project mpya aliyesimamia ni nani?
Yes.
Mac Dennis au Marioo?
Wote wawili, D-Fighter na Marioo.
Chagua mmoja.
Nani, D-Fighter au Mac Dennis?
Wote ni timu yangu.
Nataka uchague mmoja kwa sababu before
Yani wewe sikia nikwambie. Marioo anasimamia kwa sababu inawezekana pia.
Hivi mmemtaja na Marioo kama anasimamia. Marioo ni mwanamuziki bwana.
no.
Yes.
Nimejaribu kuuliza D-Fighter kwa sababu pia kwenye kazi zako tumeona D-Fighter amekuwa mpya. Yaani hakuwahi kusimamia before kwa sababu tunajua kazi zako nyingi. Hii mpya sasa tumeona ana nguvu sana. Sasa nani yupo kipaumbele katika
Amekomalia.
Amekuwa na nguvu.
kusimamia hii project kati ya Mac Dennis au D-Fighter?
Okay, amekuwa na nguvu sana D-Fighter kwa sababu Mac Dennis kidogo yuko busy na project nyingine.
Ipi?
Kwa hiyo
Ipi hiyo?
Ipi?
jamani, management ina wasanii, sio msanii mmoja. Kuna wasanii.
Tuna ngoja kwanza. Wini, wewe ni mtu ambaye mimi nafahamu kabisa Mac Dennis ndo anakuwaga mtu wa kwanza kusimamia kazi zako.
Shika mic vizuri.
Yes.
Umeelewa eh?
Shika mic vizuri yeah, pia.
Mimi unajua umenifuatilia kwa sababu wewe. Sawa, haya.
Najua wewe DJ.
Kwa hiyo hii project mpya tumeona D-Fighter amekuwa kipaumbele sana.
Yeah.
Amekuletea ngoma, si ndio?
Ambaye D-Fighter yeye ni anamsimamia Marioo, si ndio?
Yeah.
Na hii project sio featuring by the way.
Sio nini?
Featuring.
Sio featuring hii.
Mandingo sio featuring. Ngoma kale. Mac Dennis ushamwacha. Ushaachana naye sasa hivi unadili na D-Fighter.
No, yani Mac Dennis siwezi kumwacha, no way.
Unampenda?
Yani ni familia yangu, ni management yangu, yani yupo kwenye management yangu.
Sasa mbona nani
Mbona speed imekuwa imepungua? Yaani kwa sababu ngoja kwanza. Kwa nini track ya kwanza Mac Dennis, ya pili Mac Dennis, ya tatu Mac Dennis, ya nne akawa yupo labda.
Sasa hivi kashaona kuna urahisi fulani kwamba anaweza akamuelekeza mtu mwingine afanye kitu na akafanya, yeye akiwa anafanya vitu vingine.
Unaweza kwenda? Kwa hiyo kuanzia sasa tutarajie kumuona Mac Dennis kwenye project zako.
No, yupo.
Sawa.
Yeah, yupo.
kwa kamuelekeza nani ili asimamie kazi zako?
D-Fighter ambaye tuko naye pia.
Oh, kwa Mac Dennis kamuelekeza D-Fighter asimamie kazi za Winnie.
Yeah.
Alafu
Wini kuna kitu anakwepa hapa.
Hapana, sikwepi kweli.
Nadhani mbeleni hivi tu tutakuja kukielewa vizuri kwa sababu sidhani kama Mac Dennis yupo busy kiasi hicho.
Mimi nakuhakikishia Mac Dennis still yupo na mpaka sasa hivi anaendelea kusupport huu muziki.
kwa
Tutaona bana mambo.
Yeah.
kamkabidhi D-Fighter, si ndio?
Au kuonesha hadi text, ananitumia hadi clip za watu.
Tuoneshe, kwani inapungukiwa nini?
Niwaoneshe.
Tuoneshe.
Niwaoneshe.
Tuoneshe text.
Chukue simu.
Oh, ngoja tuone text hizi. Inawezekana zikawa zina jambo. Una text ya D-Fighter pia? Na text ya Marioo pia unazo? Njoo huku, njoo na simu huku, usije ukafutia huko ukasema oh, au wewe ukasema alifutia kule, si ndio?
Ah.
Njoo nazo huku. Yes.
Sisi wenyewe tuna familia lakini kuna mtu ambaye yupo kipaumbele.
Tuanze za Marioo. Tuanze text za Marioo.
Bwana, hamna text ya Marioo.
Eh?
Nataka tu kuwadhihirisha kwamba niko vizuri na meneja wangu.
Tuanze na zipi sasa? Tuanze za Marioo kwanza. Achana hizo, tuanze za Marioo.
Marioo.
Njoo. Njoo, text za Marioo ziko wapi?
Wewe text za Marioo za nini? Hiyo ni private.
Si msanii mmefanya wote
Kwani
Sio si mshikaji wangu.
collab. Ndio, njoo sogea hapa.
Corona jamani, huyu haogopi corona.
Hapa mimi nakuvuta hapa, sijakushika wewe, nakushika nguo.
Haya hapa.
Text za Marioo ziko wapi?
Achana na Marioo, Marioo mshikaji wangu. Huwezi kukuta
Ndio, kwani shida nini? Si mshikaji wako?
Hapana.
Ah, kumbe wapenzi.
Leo mmeniamulia.
ukienda Wini, ukienda kwenye family una Marioo, una D-Fighter, una Mac Dennis.
Yes.
Oh, Marioo mpenzi wake.
Ah, sasa kama family ya kuonyesha basi hizo text kama ni family wote.
Kama family tuoneshe text za Marioo.
Hivi unajua mtanigombanisha lakini na Marioo na bebi wake huko.
Na nani? Ah, Marioo na bebi wake nyinyi mnachati nini kwani? Mpaka tukugombanishe wewe na bebi wake Marioo. Nyinyi mnachati nini?
Sisi tunachoti mziki.
Okay, tuoneshe text ya Marioo.
Hazionekani unajua? Hazionekani text zake.
Bibi yake Marioo anaangalia saizi yake ya Mungu. Hii keshaumia mpaka hapo. Hizo za nani?
Na kutafutia post ya meneja yangu ili muamini.
Sema si tumpongeze Marioo. Marioo amejitahidi sana. Marioo, big up sana kwako kwa kuweza kula kazi nzuri.
Labda tumpongeze Marioo kwa track tuliofanya ya Ado.
Na huenda kuta kuna ngoma mpya inakuja.
Hapo kweli.
Kama text imeshindwa kuonekana pia kazi pia ni zake, si ndio? Au tunakosea sisi kama FNL?
Jamani, simu ni privacy ya mtu, unajua?
Saizi.
Dennis sio private.
Yeah, manager.
Ladies and gentlemen,
Manager na mpenzi.
ngoma ambayo alifanya na Masauti ilikuwa poa sana. Lakini right now, let's put our hands together kwa ngoma nyingine pia kutoka kwake Wini. Ladies and gentlemen, please watch this one and let's come back and tell us what you think about it kupitia Facebook, kupitia YouTube, kupitia pia comments zetu. Uko tayari hapo?
Yes, I'm ready.
Kaandika nani ngoma?
Huu wimbo bwana umeandikwa na jamaa mmoja anaitwa Platform. Na yeye ni mwanamuziki, anakuja vizuri sana. Watanzania wakae tayari kwa ajili ya Platform. Namshukuru sana, ameniandikia track nzuri, nimeipenda na nashukuru mashabiki wameipokea vizuri na wanaendelea kushow love.
Kwa nani kaipitisha hii?
Nani kaipitisha?
Iende.
Management imepitisha na mimi Wini nimepitisha.
Baby ulimuhusisha?
Of course baby ameisikiliza kabla hata haijatoka.
Sasa hivi umejiachia sana sasa hivi kwenye video uko so floating and sexy and so amazing and umeamua tu iwe hivyo.
Lakini video ndio inavyotakiwa. Natakiwa iwe free.
Mbona za mwanzo kufanya hivyo?
Zipi?
Video zote za nyuma kufloat hivyo.
Hii nimejiachia zaidi eh? Inawezekana yule jamaa kweli basi ana mandingo.
Ana nini?
Ana mandingo.
Ana?
Mandingo. Wimbo si unaitwa Mandingo, umesahau.
Ngoma ya Darasa wewe mnatoa lini?
Mimi na Darasa. Ilikuwa 2014. Yeah.
Ilikuwa ni audio au?
Na video.
Na video. Hamna project nyingine?
Kwa sasa hivi bado, but na plan na this time nataka iwe Wini featuring Darasa.
Unataka iwe?
Yes, yani iwe ni wimbo wangu mimi kumshirikisha Darasa.
Okay, press play.
Yes. Yeah.
Yes, tunaleta klabu nyumbani. Tunaleta klabu?
Nyumbani.
Sababu hawezi kutoka, wataenda wapi?
Sama.
Washa mic there. Iko on.
Mbona ipo oni?
Iko on.
Namwangalia Sama pale. Maua.
Sio Sama, ni Maua.
Ah, Maua afu Sama. Sasa sio Sama DJ, Maua Sama.
Sio Sama DJ, ni Maua.
Tari. Karibu. Karibu.
Dea sasa hivi anakaribisha wageni. Nashukuru umesanitize mpaka huko. Ladies and gentlemen, Maua sanitize mpaka huku. Karibu bro. Sanitize sababu haya mambo yanakoelekea sasa. Ukiachana na mita moja tu. Nice dress, umependeza. Ni kawaida yako kuvaa hivi au ni FNL tu? Mimi chukua mic, chukua mic.
Wewe unaonaje? Ni kawaida yangu?
Mimi nimeuliza swali nahitaji majibu.
Kwa kawaida kupendeza kwa msichana ni kawaida.
Kawaida yako kuvaa hivyo? Umependeza sana.
Thank you very much.
You have nice legs.
Oh, I know. Thank you.
Nice body too.
Okay, I'm gonna call you back.
Una vidole pia vizuri. Mbona ficha? Unajua, yaani mimi siwezi kuelewa. Kwa nini hawa wanawake ukiwasifia wanaficha?
Namba yako ninayo, nitakupigia.
Lini?
Okay.
Kama chukua namba. Utanipigia lini?
Hi, how are you?
I'm good, how are you?
Let's start over.
Oh, yeah.
Oh my God.
Tuanze afresh, ladies and gentlemen.
Long time.
Forgive the all attention ambayo Maua Sama had. Hi.
Hi.
How are you?
Good, how are you?
Muziki wako vipi?
Ah, naondoka bro.
Naona una ngoma mbili sasa hivi na collab na yako binafsi. Tuanze na ipi wewe binafsi unahisi?
Wewe una wewe chagua.
Tuanze na yako.
Okay, let's go.
Ngoma yako vipi?
Fresh mwanangu.
Inazungumzia nini mwanangu?
Nioneshe.
Nini?
It's all about expressions za mapenzi. Ukiwa na mwenza wako unamuelezea nini, unajisikia kuhusu your guy and everything.
Wewe ni kati ya watu ambao walipiga kelele kuhusiana na kutafuta wanaume. Tunatafuta mwanaume ambaye atakuwa yani hana, hata kama hana hela, hata kama umempata?
Ni mtazamo tu.
Kumbe haikuwa serious.
Ni mtazamo, unajua, kwa sababu unajua watu wengi wanafikiri mwanaume lazima awe na hela ndo uwe na.
Kwa hiyo ulimpata ukumpata?
Hiyo ni naye wewe. Okay, na mimi naweza kukosa mwanaume.
Wewe mtazamo wako uliutazamia wapi? Instagram au wapi?
Yani nilikuwa najaribu tu kuweka mtazamo kwamba sio lazima mtu kuwa na mwanamume mwenye pesa. Sometimes you can just fight together. Unaelewa? Kwamba unaweza kuwa na mwanamume ambaye anajua tu ana maarifa, anatafuta pesa.
Sasa ili tuwaweke Watanzania wawe huru, isiwe kama Maua Sama aliwadanganya, aliwapeleka sehemu ambayo sio.
Na wewe unatafuta, then fine.
Wewe una mwanaume gani?
Sijaolewa. Kwa hiyo you never know.
Wewe una mwanaume gani?
Eh?
Wewe una mwanaume gani ambaye ana mtazamo wa nini?
Mwanaume.
Ana mtazamo wa nini mwanaume wako?
Mtazamo wa nini? A fighter.
Vigezo vipi lazima awe navyo?
God fearing. Hakuna mwanadamu ambaye amekamilika. So akiwa God fearing inatosha.
Inasemekana unapenda wazungu sana.
Akiwa yoyote tu mwanangu. Mwenyezi Mungu anakubariki tu.
Awe mweusi awe wa blue.
Siku najua.
Nikikupeana tawezana.
Hapana.
Oi, tuko na Maua Sama, ladies and gentlemen, boys and girls. Zeni kama ana ngoma mbili tonight. Collabo Na ya kwako binafsi.
Na ya kwangu. Yes.
Ngoma yako inaitwaje?
Nionyeshe.
Akuonyeshe nini?
Love and everything good that found in a relationship.
Mapenzi.
Yes.
Sasa hivi imekuwa utamaduni kwamba soko la wasanii wa Bongo Flava wa watoto wa kike lazima waonyeshe viungo kwenye covers, kwenye Instagram, ili ngoma ziweze kupata nafasi ya kupenya.
Yeah. Okay.
Wewe kwako imekaaje?
Mimi kwangu naona kama good music is everything. Sababu ndo ilikuwa silaha yangu toka mwanzo naanza mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nadhani good music ndo inapenya. Yeah.
Unamchukuliaje kauli ya mtu ambaye anasema Maua Sama is not beautiful lakini ana muziki mzuri?
Sijui, ni mtazamo. Huwezi kukataa, ni mtazamo, lakini mimi siamini katika hiyo. Naamini kila binadamu ana uzuri wake.
Okay, unamchukuliaje shabiki yako leo anasema, "Oh, mimi sijali muziki wa Maua Sama as long as she's beautiful, she's amazing, amependeza kwenye FNL, nice legs.
Mimi ni mzuri.
Hata atoe ngoma mbaya vipi, I will love it."
Ni mtazamo pia, ni kushukuru. Kila kitu kinakuja kwa shukrani. Kwa hiyo mtu yoyote atakayenipongeza namshukuru, atakayeni criticize pia namshukuru, sababu unajua we need everything kwenye maisha.
So Maua Sama ni msanii ambaye any condition she's available.
Yeah.
Vipi kuhusiana na shows? Sasa hivi hamna shows. Wasanii wengi mnapata tabu, hampati shows, hampati nini, events zenyewe hazifanyiki, appearance tu zenyewe hazifanyiki.
Ina hiyo ina mizinguo kinoma. Yani.
Tumeona wasanii wengi wanaenda live Instagram.
Ni true. Inazingua kusema kweli kwa sababu ya hili janga la corona. Yani everything imekuwa yani sio kama the way it used to. Michongo mingi imezimika, imekatika, shows nyingi zimefeli. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu kila kitu kinakuja kwa Mwenyezi Mungu. Lakini pia tunaomba Mungu pia ili janga liondoke, liishe mapema ili mambo yaendelee. Na imani litaisha mapema kwa sababu linazuilika na tunaweza kujizuia. Kwa sababu yani jinsi ya kuzuia ni kunawa tu na kupaka sanitizer. Kwa hiyo nadhani tunaweza tukabeat this.
Mimi nadhani katika wasanii ambao wanabidi wapewe heshima ya wasanii wa kike ambao wanajiheshimu sana ni wewe.
Oh, thank you.
Yaani leo tu umekuja na ile gauni nimeshangaa. Nikasema, Maua Sama leo imekuwaje? Oh, nyewe si mnamuonaga Maua eh?
Oh, thank you very much. Mtihani.
Hii ni kwa nini? Yaani kwa nini ambayo inafanya wewe uwe so strict, yani kwamba ulinde hisia zako, ulinde heshima yako? Ni nini? Ni ulikotokea, familia au?
I don't know. Yani nadhani ni jinsi nilivyokuwa. Napenda niwe good. Ni vizuri unajua ukipita sehemu mtu akakwambia unajua unatakiwa upewe heshima fulani.
Vizuri sana.
Unajua ni kitu kizuri sana. Sasa kwa mtoto wa kike. Yeah.
Kuna watu wengi huwezi amini wanaogopa sana. Sasa, nikiongea na Maua Sama inakuwa.
Mtihani.
Wewe unaelewa kwenye familia gani kwani?
Kawaida tu. Familia ya Mtanzania wa kawaida kabisa.
Ya kawaida. Malezi yako ilikuwaje yani? Ulikuwa unaruhusiwa kurudi mpaka saa 5 huko, saa 6 huko?
Hapana.
Mwisho ilikuwa saa ngapi kurudi nyumbani?
Nilikuwa nikishatoka shule ni basi.
Alikuwa akishatoka shule ndio shule imeisha. Hata dukani haendi, si ndio?
Yeah, dukani nilikuwa naenda lakini pia nilikuwa naenda
Kwa boyfriend wako wa kwanza alikuwa na umri gani?
huko huko dukani.
Alikuwa mangi.
Haiwezi kuwa Mangi.
Boyfriend wa kwanza Maua Sama alikuwa Mangi.
Haiwezi kuwa Mangi. Of course.
Alikuwa nani?
Mwanafunzi tu.
Ni mwanafunzi?
Obviously.
Mlikuwa mmekutana dukani?
Ah, nataka usichimbe.
Okay, ngoma yako sasa hivi ndio ina viewers wengi sana. Yokote. We are talking about Yokote.
Yeah.
Achana zote.
Okay.
Ukizingatia pia wasanii wengi wametoa nyimbo wanasema idondoshe, idondoshe ili nifanye nini? Ni yokote nyuma yako.
Yeah.
Kwamba wanapita kule ambapo wewe unapopita, si ndio?
Okay. Sawa sawa, yeah.
So ni ngoma ambayo ina viewers wengi kuliko watoto wa kike wote hapa Tanzania.
Yeah.
How do you feel?
Blessed. Kwa sababu unajua mimi sio kwamba ni bora sana kuliko wenzangu au sio kwamba nina kitu special zaidi ya wenzangu. But ni mapenzi ya watu ambao wameamua kunichagua na kunipenda, na pia ni blessings from God kwamba kila mtu anapata nafasi yake kushine, kila mtu ana nafasi yake na wakati wake. So nadhani ule ulikuwa ni wakati wangu na huu ni wakati wangu pia.
Ukiachana na juzi tulivyoona wewe na Mwana FA mlikuwa wanene pia. Kuna project inaendelea?
Okay. Hatukuwa wanene.
Mmekuwa wapi?
Tulikuwa kwa majani.
Kwa majani eh?
Yeah.
Project gani inaendelea hiyo?
You stay tuned.
Sababu tulimsema pia Mwana FA humu ndani.
Yule
No way, tulimsema Mwana FA humu ndani kama amempiga chini Maua Sama, kama amemwachia, akasema mtoto akishakuwa, mtoto akikua, muache aendelee.
Hajanipiga chini jamani, naomba nikukatishe. Kwa sababu yule ni mtu kama godfather kwenye maisha yangu ya kiujumla, sio muziki tu. He looks after me kwenye every kind of situations and he's all over my music. Yani hajanipiga chini kwa sababu nyimbo zangu zote zinapita kwenye mikono yake.
Lakini kauli yake ilikuwa ni kwamba mtoto anapokuwa mwachie afanye nini?
Of course lazima nafanya vitu vingi huko lakini siwezi kufikia maamuzi.
Bila kumshirikisha, si ndio?
Vitu vingi lakini kwa sasa hivi ni sababu najua vingi.
Yeah.
So lazima, zamani nilikuwa mpaka nimpigie kaka.
Hii collab ambayo umeifanya umemshirikisha?
Anajua obviously.
Eh. Ulimwambia umefanya na nani?
Anajua. Baita. He's talented. Kwa hiyo lazima akubali. Yeah, na, I mean, unajua na msemo wake ule keeping the good music alive.
Nani alipitisha collab yako na oh, okay fine. Baita. Nani alipitisha collab hii wewe na Maua Sama?
Wengi tu, especially Aba, watu wangu ambao wananizunguka kama Darasa, Mario, yeah. Kwa hiyo hao ndo watu ambao wako around na mimi, kwa hiyo nikiwa nahitaji kitu chochote na wanakuwa washauri wangu wa kwanza, that's it.
Yaani mimi nachojua mimi, Maua Sama sio mtu rahisi sana kufanya collab na wasanii wengine wote yani.
Asa umesikia sasa kama yeye alivyokuambia kwamba yeye ana washauri wake katika Mwana FA sijui na mimi nimekwambia wa kwangu, umeelewa? Right? Kwa hiyo mimi Mwana FA sina connection naye kivyo, ila yeye ana connection naye. Kwa hiyo kati ya watu wake nao wanamshauri, angeniambia kwamba ni mbaya bana, Mwana FA kanishauri hivi, lakini aliniambia pia, eh?
Whose idea was it? Ilikuwa ni idea ya nani wewe kumweka Maua Sama kwenye ngoma yako?
Nikikumbuka kwa haraka haraka, mtu wa kwanza kumsikilizisha nyimbo alikuwa ni Mario, akaniambia umo inabidi akae Maua Sama. Na Aba pia ilikuwa the same.
Nani alikupigia simu kujulisha kuhusiana na hii collab?
Sikupigiwa hata simu. Mimi nilifika tu studio nikakutana naye.
Ilikuwa ni eh?
Nilifika tu studio nikakutana naye ukaua.
Eh?
Nilifika studio nikakutana nayo nikaua. It was amazing.
Sababu yani kwamba bana nyimbo itengenezwe. Unajua studio, unajua the movement za studio. Ngoma imetengenezwa bana, Maua Sama inabidi apite, okay sawa. Akija atasikilizishwa. Kwa hiyo ikawa hivyo, watu tukawa tunakula